Hali ya taharuki ilitanda katika lango kuu la kanisa la St. Stephen's Cathedral Milimani jijini Kisumu baada ya kundi la wahuni lilokuwa limejihami kwa panga, rungu na mishale kufika kwenye eneo hilo. Wahuni hao waliokuwa wameficha nyuso zao walilenga kuvamia kanisa hilo na kuvuruga ibada iliyokuwa ikiendelea. Polisi waliokuwa wakiimarisha ulinzi waliwadhibiti wahuni hao na kuwazuia kuingia kanisani, huku mtu mmoja akijeruhiwa vibaya wakati wa vurugu hizo. Wakizungumza baada ya ibada, gavana wa Siaya James Orengo na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna walipuuzilia mbali madai ya kuwepo kwa mgawanyiko ndani ya vuguvugu la Linda-Mwananchi, wakisisitiza kuwa viongozi hao wanasalia kitu kimoja katika kusukuma ajenda ya uwajibikaji na utawala bora nchini.
We have said that we must remain united. If you ever believed in the things that Baba used to believe in, we must all remain united. Na hatuachani, hatuachani. Nyinyi watu wa Nyanza, nyinyi watu wa Western, wale wa Pwani.
Viongozi hao pia waliwakosoa baadhi ya wanasiasa kwa kile walichokidai ni matumizi ya fedha za umma katika harambee na michango ya kisiasa. Walitoa wito kwa tume ya maadili na kukabili ufisadi nchini EACC kuchunguza chanzo cha fedha hizo na kuwajibisha watakaopatikana na hatia.
This money does not belong to the people who carry this money. This money belongs to you. We know what a cabinet secretary earns. We know what a PS earns. We know what a governor earns.
Aidha, gavana wa Siaya James Orengo ameeleza wasiwasi wake kwa madai ya utoaji hongo katika kampeni za uchaguzi mdogo katika eneo la Ol Kalou, akisema matukio hayo yanatoa ishara mbaya kuhusu mustakabali wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 iwapo hayatatibiriwa mapema. Maafisa wa mashirika ya kijamii na viongozi wa upinzani wakizidi kuonya kwamba hali hiyo inaliweka taifa pabaya, wakiongozwa na jaji mkuu mstaafu David Maraga, wameendelea kuikosoa serikali kwa kile wanataja imeshindwa kukabili wahuni wanaotishia usalama wa taifa.
It started like this. Now, if you get government engaging goons to disrupt legal proceedings, including church, what are you telling the country?
National Police Service must officially account for the fleet of Subaru cars, identify the officers in black suits, and state the legal basis for targeting civil society lawyers.
Wanamtaka inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja kuwajibika katika kuwakabili wahuni, huku pia wakilalamika kuhusu kuhangaishwa kwa watetezi wa haki za binadamu. Hii hapa kauli ya aliyekuwa rais wa wanasheria nchini LSK Faith Odhiambo.
13 suspected state security officers in four Subaru attempted to gain entry into TISA office. This pattern of state-led attacks and intimidation of vocal human rights defenders is clearly visible.
Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu KNCHR na chama cha wanasheria nchini LSK pia zimekashifu matukio hayo, zikirejelea vurugu ambazo zimekuwa zikishuhudiwa katika kipindi cha kampeni kwenye kinyang'anyiro cha ubunge wa Ol Kalou kule Nyandarua. Haya yanajiri waziri wa masuala ya ndani ya nchi Kipchumba Murkomen akisisitiza kuwa wizara yake imejitolea kikamilifu kulinda taifa kutokana na uhuni, vurugu za kisiasa na uchochezi. Ametoa hakikisho kuwa uchaguzi huo mdogo utafanyika kwa njia ya amani. Mimi ni John Wanyonyi.